Kwa anayeandika, kichwa cha somo kinasema acha kulalamika, anza kufanya maombi. Acha kulalamika, anza kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya kulalamika, nafikiri kila mmoja wetu anaelewa maana ya kulalamika. Maana ya kulalamika inaweza kuwa ni kunungunika, kwamba labda umetendewa jambo hukuridhika, unaanza kulalamika, kwa nini mimi? Nafikiri maana yake ndio maana halisi, kwamba kuna jambo labda limetendeka au mtu kakutendea au limetokea hukuridhika nalo, unalalamika. Ndio manunguniko hayo. Sasa kwa sisi na tuangalie nini maana ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya maombi ni fupi tu. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni mawasiliano ya Mungu na mwanadamu. Sasa kumbe mpaka kufikia hapo tumejua maana ya kulalamika ni nini na maana ya maombi ni nini. Kulalamika ni manunguniko ambayo hayana sababu, hayakusaidii chochote kile. Maombi ni mawasiliano ya wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Una shida, una tatizo, basi muombe Mungu. Mungu anasikia maombi yako na sio kulalamika. Kwa hiyo kumbe kuna tofauti kati ya kulalamika na maombi, na hii imenipelekea kuandaa somo hili. Inawezekana tunakosea mahali. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, nimefikiria sana kwa sababu kuna wakati sisi watu ambao tumeokoka hatuombi, ila bali tunamlalamikia Mungu, na Mungu hajibu malalamiko. Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujihadhari, ingawa sina uhakika kama huwa kuna semina ya kujifunza namna ya kuomba. Mchungaji ipo? Basi yawezekana ikawa ndio sababu ya kushindwa kutofautisha kulalamika na kuomba. Na inawezekana shida zetu nyingi ambazo tunazipeleka mbele za Bwana tunazipeleka kwa njia ya malalamiko na tukashindwa kujibiwa na kufikia hatua ya watu kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunakumbushana, tukumbushane tu kwamba kumbe unaweza ukawa unafikiria kwamba wewe umezama kwenye maombi, kumbe umezama kwenye malalamiko na Mungu asikusikie. Lakini kama utakuwa umezama kwenye maombi, basi Mungu anasikia sauti za waliao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Nayo inasema, ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi, hajasema lalamikeni nanyi mtapewa.
Mtapewa.
Anasema ombeni. Anasema ombeni. Kwa hiyo tuwe makini sana. Tuwe makini sana tunapoingia kwenye maombi, maombi ya Ijumaa, kwenye mkesha. Hebu tujaribu kutafakari haya maneno kwamba kunaonekana kuna kulalamika na sio kuomba. Endelea kidogo hapo.
Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kwamba kumbe kila aombaye atapokea na siye alalamikaye. Kila aombaye atapokea na sio kulalamika.
Ufunuo aliouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. 3. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. 4. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya wazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko tuliyosoma, Habakuki kwa mawazo yake alikuwa anafikiri kwamba anafanyaje? Anaomba. Lakini kumbe alikuwa analalamika. Sijui pameeleweka vizuri. Haya yalikuwa malalamiko. Badala ya kuomba Mungu aondoe udhalimu kwenye nchi ambayo tayari wenye haki walikuwa nakosa haki zao, rushwa ilikuwa imetawala, utawala ulikuwa mbovu. Badala Habakuki kusimama kwenye njia iliyo sahihi, kwenye nafasi yake ya kuomba, yeye akaanza kulalamika kwamba Mungu, unaona udhalimu unaoendelea, lakini unaangalia tu. Hayo sio maombi, hayo ni malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hapa kila mmoja ameshafunguka sasa. Kwa hiyo kumbe kuna maombi na malalamiko. Malalamiko Mungu hayafanyii kazi. Wapendwa katika Bwana, nafikiri tunaelewana, tunaenda sambamba. Kwa hiyo tujifunze kuanzia leo, kuna kulalamika na kuomba. Sisi tulioko mahali hapa leo tusiwe watu wa kulalamika, tuwe watu wa kuomba, tuwe watu wa maombi na sio malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie sasa Habakuki huyo huyo sura ya 3 mstari wa kwanza. Baada ya kugundua sura ya kwanza alikuwa analalamika, akabadilika.
Sala ya Nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Habakuki baada ya kugundua kumbe nilikuwa nalalamika, ikabidi arudi sasa apige goti kwa ajili ya maombi ili Mungu aweze kusikia maombi yake. Mkristo wa leo ulioko mahali hapa, tusiwe watu wa kulalamika. Tunapoteza muda. Tunapoteza muda kwenye kulalamika kuliko maombi. Tunapoteza muda mwingi kwenye kulalamika, ambapo Mungu hatatujibu maombi yetu, hatatujibu shida zetu. Na wengi tuliopo, hata sisi ambao tumeokoka, mtu akipeleka shida zake au akimwomba Mungu, akiona muda unazidi kwenda, huwa anarudi nyuma, anakata tamaa. Na hiyo ndio mbaya zaidi. Sasa unarudi nyuma, kumbe hutafakari ni namna gani unavyoomba. Mara nyingi tunakuwa tunapeleka malalamiko na sio maombi. Tunapeleka malalamiko, ndio maana tunaona majibu yanachelewa. Kwa hiyo, kwa sababu tumekumbushwa leo, kumbe kuna tofauti ya kulalamika na maombi, basi tuchukue hatua ya kubadilika, kama tulivyoona Nabii Habakuki baada ya mwanzo kugundua alikuwa anamlalamikia Mungu, akachukua hatua ya kubadilika na kuingia kwenye maombi yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuone Zaburi 27. Zaburi 27 mstari wa 7
Zaburi 27 mstari ule wa 7. Nao unasema, Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu, ninalia, unifadhili, unijibu.
hadi 10.
Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Ee Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya mlioyasikia hapa, tunaelekezwa namna ya kuomba, namna ya kufanya maombi, namna ya kufanya maombi na si kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 27 mstari wa 7 hadi wa 10 unatukumbusha na unatuelekeza namna ya kuomba na sio kulalamika. Kwa wewe mtu ambaye tayari umeshaiona nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukamalizie na Mwanzo 21. Mwanzo 21 mstari wa 15 hadi wa 17.
Tasoma Mwanzo 21 mstari wa 15.
Ndio.
Tasoma. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa.
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Maneno haya na maandiko haya yamekuja wakati mwafaka, ni kwa makusudi yake Mungu, kwamba inafika hatua tuweze kubadilika, tuweze kubadilika kutoka katika kulalamika ambako sisi tunafikiri ndio maombi, na tuende kwenye maombi halisi kama tulivyosoma kwenye maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tumekumbushwa. Ni maneno machache lakini yametukumbusha na tumeona utofauti uliopo, kwamba tunaweza ukafikiri kwamba sisi kweli umezama kwenye maombi, lakini kumbe umezama kwenye malalamiko, kwa sababu umesikia na haya maneno yamekaa ndani yako. Basi chukua hatua ya kubadilika kimaombi. Mungu anasikia maombi. Mungu hasikilizi malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi huo ndio mwisho wa somo ambalo nimeliandaa. Nafikiri tutabadilika. Asanteni sana. Mungu awabariki.